Kwanza tuna furaha mbili kubwa hii leo. Furaha ya kwanza ni kumwona mlinda mlango wetu Ali Salim anacheza penati. Mara ya mwisho kwenye penati Simba tulipoteza penati zote pale Casablanca Morocco. Hakuweza kudaka hata penati moja Ali Salim. Hii leo kwenye mechi nyingine ambayo inakwenda kuamuliwa kwa penati ama shootout, Ali Salim anafanikiwa kuokoa penati moja, na penati aliyokoa Ali Salim ndiyo ambayo imetupeleka sisi fainali, kwa sababu baada ya Ali Salim kuokoa penati confidence ikaongezeka miongoni mwa wachezaji. Lakini vile vile sasa wachezaji wa kwanza ambao sisi kama Simba limetufurahisha mno kumuona kijana wetu sasa anazidi kuongezeka ubora. Lakini sababu kitu ingine ambayo imetufurahisha hii leo ni kumuona General Moses Phiri akiingia uwanjani, na umeona namna ambavyo mashabiki wa Simba walimpokea kwa furaha, bashasha na shangwe baada ya kumuona Phiri. Na mimi niliwaambia wana Simba tuwe watulivu. Hakuna mtu yoyote ambaye anakwenda vitani ana silaha itakayomsaidia akaacha kuitumia makusudi. Phiri alikuwa acheze kwa sababu za kitaalamu za mwalimu, na ukifika muda nikawaambia Phiri atacheza tu. Robertinho hawezi kukaa na silaha ambayo anaamini itamsaidia alafu akaendelea kuikalia. Kwa hiyo umefika muda wake, General amepata game time, ameonesha uwezo wake na amepiga penalti ya ushindi. Na Simba anataka nini tena hii leo? Ni furaha. Tumemuona kijana wetu, na watu sio kwa sababu wana mahaba na Phiri, ni kwa sababu watu wanafahamu ubora wa Phiri, wanafahamu Phiri ana uwezo mkubwa, wataka kumuona Phiri anaingia, na leo ameingia, amefanya maajabu makubwa. Tunakoendelea huko inakuwa nini, tutamuona zaidi kwa sababu anazidi sasa kupata ile game time na confidence. Kumbuka tangu mwezi wa 12 kama sikosei mwaka jana, baada ya kuumizwa pale Kagera, hajapata muda wa kutosha kuweza kurejea uwanjani. Leo amerejea, amepata dakika kariban 30 hivi, ameonesha uwezo wake, amepiga penalti ya ushindi. Watu wale.
Ahmed, Ali Salim mwanzoni alivyokuwa anaanza kudaka pale, ikawa kama baada ya kuumia Manula, ikawa kama anamshikia Manula tu, anamshikia Manula, Manula akirudi anakichaki. Kwa performance anaenda nayo, tunaweza kusema anaweza kumweka benchi mazima Manula kwa golikipa namba 1.
Sisi tunachokitaka ni kutengeneza ushindani kwenye kila nafasi. Hatutaki kumilikisha mtu. Mwanadamu ana kawaida ya kuridhika anapomiliki kitu. Sasa ili kumfanya Manula aendelee kwa bora zaidi, ni lazima Ali Salim naye vile vile awe bora zaidi. Ni lazima kuwe na options nyingi. Kwa hiyo Ali Salim kadri anavyoongezeka ubora, automatic ndivyo ambavyo Aishi Manula anaongezeka ubora, kwa sababu ushindani unakuwa mkubwa. Lakini kama haitoshi, inatupa sisi confidence ya kwamba leo hii Aishi Manula ameumia, tunakuwa tuna mashaka, tunapiga mmuzi anadaka pale Ali Salim, mnakuwa hamna mashaka pale. Ali Salim hayupo, anadaka pale Hussein Abel. Kwa hiyo tunatengeneza ushindani wa ndani kwa ndani, internal competition, ili uweze kutusaidia kwenye pitch.
Semaji, tumeona Henock Inonga Baka ameumia na wakati anatoka nje alikuwa anaona kama anaumia sana. Hali yake ikoje?
Ameumia. Henock Inonga Baka ameumia bega. Madaktari wanamfanyia kwanza amempatia huduma ya kwanza. Nilikuwa uzuri pale dressing room, alikuwa anaugulia, analia kikongo, lakini
Tupe kidogo hivi.
Kikongo.
Alikuwa analia yule.
Shuhudia.
Mambo ya dressing room hayo.
Tuliona Wakongo wengi hata kutoka timu ya Singida walimfuata.
Ameumia. Lakini kesho asubuhi atafanyiwa vipimo zaidi, examination kitaalamu inaitwa. Alafu unacheka nini?
Nimefurahi. Examination.
Examination. Yani vipimo zaidi. Haya mambo ya English haya. Atafanyiwa vipimo zaidi kesho inshallah tukiamka salama, na madaktari watatoa majibu juu ya mustakabali wake itakuwaje, na wala msio na wasiwasi. Kesho inshallah tutawapa taarifa kuhusiana na Henock Inonga Baka.
Semaji, Ahmed, tweet ya tajiri.
Achana hiyo.
Ahmed, hatujamuona katika list ya wachezaji waliokatiwa vibali, hatujamuona Banda. Kuna nini kinaendelea? Wengine wanasema tola kwa mkopo, kuna nini? Kwa kuwa tuko na semaji, tunaomba tupate ufafanuzi kutoka kwako.
Peter Banda Afcon Doctor. Ni kweli kwenye orodha Ya wachezaji waliopatiwa vibali vya kazi na kuishi Tanzania hayupo, eh? Sasa tuwe na subira kidogo, nitapokea maelekezo kesho, Mungu akipenda, kutoka kwa uongozi wa juu juu ya mustakabali kama kibali chake kinashughulikiwa ama kuna maamuzi mengine. Kesho insha Allah tutajulishana.